Mbele yako ni naye Abisai Steve. Kaka, mambo vipi?
Niko vizuri kabisa.
Uko poa kabisa? Geita Gold wametoa taarifa ya kuachana na striker wao ambaye alikuwa mfungaji bora kwa msimu uliopita, George Mpole. Unaionaje hii? Ni ilikuwa ni sahihi kwa Geita kuachana na George Mpole?
Kutokana na situation ilivyo, mimi niliona hii ikitokea kwa sababu nakumbuka baada ya George Mpole kuwa mfungaji bora na kuwa na kiwango kizuri, kulikuwa kuna fununu za yeye kuhusishwa na Simba. Kwa hiyo kama mchezaji ukishajiona na form nzuri, timu kubwa ya Tanzania, Simba mojawapo inakutaka, lazima utafurahia na utapeka concentration, na vivyo ndivyo ilivyotokea kwa George. Kwa hiyo George alivyoona hivyo kwenye akili yake akaifuta Geita, akajua maisha yake huenda akawa kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo kwenye kuongeza mkataba kulikuwa kuna msuguano wa pande zote mbili, lakini dili hilo lilikufa, halikuendelea. Kwa hiyo Mpole akalazimika arudi kwenye klabu yake ya Geita. Kwa hiyo na Geita walitaka kumrefushia mkataba, kukawa kuna mambo ya kuelewana sana, yanachukua muda. Lakini stories zilikuja baadaye wakati ligi inaanza, Mpole alicheza mechi kadhaa, ile aliripoti kwamba ameumia kwenye timu, kwa hiyo anahitaji kwenda nyumbani kujitibia. Kwa kitendo cha kwenda akawa amechelewa kurudi kwenye klabu. Kwa hiyo klabu ilikuwa inamhitaji na Geita wenyewe walitoa statement kabisa kwamba mchezaji hatudai chochote, kwa hiyo arudi kwenye timu. Mpole hakuwa na physicality mentality nzuri ya kurudi tena kucheza na kuanza kufunga kama ilivyozoeleka, kwa sababu tayari alikosa utulivu mzuri na ile pre-season nzuri alikosa na timu. Kwa hiyo kilichokuwa kinaendelea ni ile kwamba hana option, anaishi atafanyaje? Kafunga goli zake mbili, lakini ule mvutano ulivyokuwa ukiendelea, naona imefika hatua sasa Geita wamepima kwamba vipi, mbona kama tunambembeleza sana, na sisi tulimpa platform wakati top scorer hapa, sisi tumemfanya aende national team. Kwa hiyo kwa sasa hichi kinachotokea ni kama kuto kuwaona wao wana msaada gani kwake. Kwa hiyo imebidi waachane pande zote mbili. Sasa wameachana kwenye time ambayo ligi ipo katikati, timu nyingi zimejijenga, tuelekea dirisha dogo la usajili. Ni rahisi sana kwenda kwenye timu ambayo uko plan, kwa sababu unatamani tu ucheze urudishe fomu yako. Hiyo inaweza ikamsumbua. Sisemi hawezi kupata timu nzuri, ila inategemea leo ni kamari vile vile, sababu timu nyingi sana zimeshajiweka kwenye mstari mzuri. Lakini kingine ni kwamba Geita nao wamepima, tunavyoachana top scorer tuna nini? Geita wamemsajili Saido Ntibazonkiza kutoka Yanga. Tayari ana assist 4, funga goli 7. Amini ana assist 6, amefunga goli 4. Unaona mchezaji ambaye anaisaidia sana timu kwa siku kwenye goli 10. Kwa hiyo na wao wanaona pia kuna Lianga anasaidia, wakina Juma Maadhi na wengine. Kwa hiyo umeona wanaweza wakaishi bila George Mpole kama ambavyo Geita sasa hivi na rani nzuri. Kwa hiyo na wao pia walipima hata akitoka tuna kitu gani. Imekuwa msimu uliopita angesumbua hivi ingekuwa ngumu Geita kumwachia kwa sababu ya form yake ambayo ilikuwa inasaidia. Nikukumbushe tu, yeye ndo alikuwa mchezaji ambaye wastani wake ulikuwa umewin alama nyingi sana kuliko mchezaji wote kwenye ligi. Alama almost kwa asilimia 64. Yeye ndo alikuwa amebeba magoli ya Geita. Geita alifunga goli 32 kama 31. Yeye alihusika kwa zaidi ya goli 20 na unaweza kuona mchango ulikuwa mkubwa. Kwa tathmini ambayo nilifanya, ulikuwa ukichomoa magoli yake na assist, Geita alikuwa anashuka daraja. Kwa hiyo kwa sasa hivi imekuwa tofauti kwa sababu wana option, ndio maana imeweza kuwa rahisi.
Lakini pia ukimtazama George Mpole ana thamani ile ile kwenye ligi yetu.
Kwa thamani inakuja kwa sababu ya uwezo ulionao. Thamani inakuja kwa sababu ya umri ulionao. Thamani inakuja kwa sababu ya tathmini ya mkataba ulionao na timu. Kwa hivyo vyote kwake havipo. Fomu yake sio kama msimu uliopita. Age yake inaongezeka na bado ipo kwenye shape nzuri. Kwa hiyo kwa sasa huwezi kumvalue sawa na msimu uliopita kwa sababu vile vitu ambavyo vilikuwa vinamfanya awe na thamani kubwa kwa sasa hivi havipo kama ambavyo vilizoeleka kuwa.
Sawa, umeielezea vizuri. Turejee kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Simba Sports Club Ahmed Ally. Nimeona kwenye ukurasa wake ameandika habari ambayo kidogo kama ni tata, mimi naweza nikaita tata. Anasema kwamba katika unbeaten za Yanga ambazo walikuwa kila keki, vipi wamewakumbuka na waamuzi ambao walikuwa wakiwasaidia kwenye unbeaten hizo. Hii kauli unaichukuliaje na sisi wana michezo kwa ujumla?
Ahmed Ally anamaanisha unbeaten ya Yanga ni batili kwa sababu walibebwa na waamuzi. Hiyo ndio tafsiri ambayo mimi naipata moja kwa moja. Ahmed Ally anaamini kwamba kama isingelikuwa waamuzi na mapungufu yao, Yanga wasingekuwa unbeaten. Kwa ndio maana akasema wakati wanakula keki waliwakumbuka waamuzi ambao walifanya wapate unbeaten ya mchongo. Nimeona ameandika hivyo kwenye Instagram yake. Kwa hiyo ndio tafsiri yake yeye anavyoisema. Kwa mimi nimeielewa hivyo, lakini kikawaida tukisema sasa, unajua hawa ni watani wa jadi. Kuna vingine wanaongea kwa kupitia utani wa jadi.
Unaweza ukaelewa kwa maana hiyo, lakini ukisema tukae sasa kwenye common sense ya kawaida, hayupo refa ambaye hajainufaisha Simba au kuinufaisha Yanga peke yake.
Sawa sawa.
Yaani mapungufu wanayofanya ni kwenye vilabu vyote vya ligi. Sijui umeelewa. Ni kweli sasa hivi kuna orodha ya waamuzi wengi ambao wamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi ya TFF wakihusishwa na michezo ya Yanga. Nadhani wanne hivi. Arajiga akitokea kwenye mechi mbili akifungiwa miezi 6, lakini kuna time hawa hawa pia walikuwa wanafanya weakness ambazo zilikuwa zinainufaisha Simba. Umeelewa? Hapo kati tuliona tu Boko alifunga goli akiwa Motea, limwanufaisha Simba. Kwa hiyo ikitokea msimu huu Simba imechukua ubingwa, kwa hiyo ukimhoji tena Ahmed Ally, ubingwa huu pia ni ukiwa unasherehekea umkumbuke waamuzi, yeye anaweza akaruka, lakini ni kawaida waamuzi wanakosea sana kwenye ligi yetu, wana mapungufu ya kibinadamu na mengine yanashangaza, yananufaisha Yanga, yananufaisha Simba yake mwenyewe Ahmed Ally, yananufaisha Azam. Muona tokea Zaka azungumze, naona upepo wa waamuzi umegeuka kidogo. Kuna time hata Azam nanyewe anapata penalti ya mjadala kidogo, watu mnashtuka. Kwa waamuzi wetu wako hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani yeye aliongea hivyo huenda kwa hoja ya watani wa jadi, lakini kwenye common sense nataka tu nimwambie Ahmed Ally waamuzi wanakosea. Tena tu msimu huu. Kuna msimu waamuzi walikuwa na mapungufu kwa Yanga zaidi. Kwa hoja ya ushahidi, mechi dhidi ya Mbeya City, dhidi ya Kagera Sugar, ile sare bao 3, penalti zilikuwa nyingi, lakini waliita kikao Yanga wakaongea na waandishi wa habari kuhusiana na mapungufu ya waamuzi, wakataka hadi kuhama ligi, na ndio hiyo press ambayo ilipelekea hadi Mwakalebela afungiwe kama unakumbuka. Kwa hiyo kumbe ilifika, kuna muda pia ulikuwepo Yanga alikuwa anapata mapungufu mengi ya waamuzi, wakati ambao Simba na wenyewe wananufaika sana kipindi hicho na mapungufu ya waamuzi. Kwa hiyo naona it's 50-50. Waamuzi wengi wanakosea mechi zote za Simba, Yanga, Azam na mtu mwingine yote. Tushakuona mechi ya Kagera na Mtibwa, tushakuona mechi ya Namungo na Coast mpaka tukacheka hapa. Kuna penalty kwa zinatokea huwezi kuamini yani kama ni penalty. Kwa hiyo ni trend ya waamuzi wetu.
Sawa, malizeni hii hapa. Nelson Okrah amerejea kwenye kikosi cha Simba na naona pale Simba kama waliandika na kuonyesha kwamba wamefurahishwa urejea wake. Huyu ni mchezaji ambaye amesajiliwa lakini kama haeleweki hivi usajili wake, na aliletwa kwa shangwe sana Simba pale.
Mimi nilimuona Nelson Okrah mechi ya Rivers United na Yanga kwa Mkapa. Alikuwa nahodha ile mechi, alikuwa anacheza kiungo katikati, lakini alikuwa na free ya kusogea hadi nyuma striker. Ni kiungo ambaye anapenda possession football, anapenda passing za give and go. Mnacheza ile kama ambavyo Chama alikuwa anacheza na Bwalya, anampasia Chama, anafungua, anarudisha hivyo. Ikitokea hivyo ni mzuri sana kwenye biriani. Ana turnover nzuri, piga pasi kwa usahihi, anaburuza sana, na ball control nzuri, anaanza kwenye tight angles, ni kiungo mzuri, anajua mpira Nelson Okrah. Lakini kilichotokea ni kuingia kwenye system ya Simba. Sio, umeelewa? Simba sasa hivi mpira katikati haukai sana, unapelekwa haraka sana pembeni kama vyanzo vya magoli. Akimbie Kibu, akimbie Sakho, akimbie Okrah ambaye kwa sasa ndio target man wao kwenye kukimbia, kwenye attacking ile ya speed. Sasa yeye eneo ambalo anakaa anatakiwa aachie mpira kwa haraka, hawa watu waende, kitu ambacho yeye sio mzuri sana kwenye hilo. Yeye amezoea kushambulia boksi akiwa analiangalia kupitisha zile pass za watu kucheza. Sasa ni eneo ambalo hapati hiyo nafasi kwa sababu Simba ameamua kucheza na kiungo mkabaji Kanuti ambaye anatembea maboksi mengi, wanakuwa na Mzamiru au siku nyingine wanakuwa na Mkude. Alafu Chama wanamwambia acheze nyuma ya Phiri au kuna time anatokea kushoto, hususan viwanja vingi vya ugenini. Kwa hiyo unakuta kwa staili yake ya uchezaji inamuia ugumu kuingia haraka kwa sababu Chama amesha adapt. Kama unakumbuka Chama kati amerejea Simba, taarifa za kocha aliondoka walisema kwamba kocha hajamuelewa Chama. Ni kwa sababu Chama ni ukweli alikuwa anahitaji sekunde 2 atulize mpira auweke anavyotaka, angalie apige wapi, pasi iwe sahihi. Sasa mwalimu alitaka mashambulizi ya speed, yani mpira usikae sana kwenye miguu. Chama akaadapt. Sasa hivi amebadilika, Chama anapiga pasi speed, tena akiwa umbali mrefu hata mita 40 anaburuza au anapiga ndefu. Sio Chama yule ambaye tulimuona yuko taratibu. Kwa hiyo alivyo improve ile game, amerudi kwenye nafasi na amezidi kuwa vital. Na sasa hivi ninavyozungumza na wewe ana assist 7, anaongoza kwenye ligi na ana goli zake almost 2. Kwa hiyo hizi ni vitu ambavyo Okrah anatakiwa kuadapt kwenye klabu ya Simba. Kila timu inavyoenda ina mabadiliko yake. Akicheza inside 10 unamuona pia ni mzuri, lakini kufanya pasi ziende sehemu sahihi zaidi, na si kiungo wa assist kama Chama, no thank you, sio kiungo wa kufunga sana kama Chama. Ni wale ambao wanapeleka mipira sehemu sahihi kuifanya timu yake ifunguke, wengine waendelezee mashambulizi. Kwa hiyo hiyo ndo naona ambayo inamsumbua. Sasa wengi walitegemea aingie kwenye haraka kwenye system. Kwa kitendo cha kuchelewa tu Watavyokuwa na muimba nadhani ilimuongezea pressure, stress ikazidi, na mchezaji ukisha kwa hivyo huwezi kuwa bora. Kwa hiyo watu wanamhesabu kama ambaye hawezi, lakini mind you ni mchezaji mzuri sana. Kama akiingia kwenye system ya Simba ni bonge moja la player.
Asante sana Bisai.
Shukrani.
Shukrani sana.
Shukrani.